Anasema kuishi kwingi kuona mengi.
Mm.
Msimamo wako uko wapi hapa katikati? Kwanza.
Kwa kwanza, unajua mimi msimamo wangu ni huu kuhusu mapenzi ama uhusiano ama ndoa, mtu mwenyewe kabla wajatokea watu wale wa kutoka nje wakuja kuharibu ile ndoa ama ule uhusiano, yategemea wewe mwenyewe. Lakini utapata kwamba watu marafiki, watu wa jamii watakuwa na hisia zao, watakuwa na fikra zao. Kuna wale wana wivu na kadhalika, na jinsi ulivyo wao wataingilia tu, lakini mwanzo huwa wanagundua udhaifu wako ukoje, sababu wewe ni mtoto wa kike wataka kuolewa, lakini pia una udhaifu fulani. Ama kuna watu wanakuonea wivu tu. Sasa wao wanakuonea wivu, sharti watakupatia mawazo fulani fulani kusudi wapate kuiharibia. Lakini mimi uangalia hivi, uhusiano, ndoa, mapenzi yategemea na mtu mwenyewe binafsi, kauli ya mwisho ya mtu. Hata ndoa inapoharibika ni kauli yako ya mwisho. Hata uhusiano unapotetereka, kauli yako ya mwisho ni ipi? Maanake hawa watazungumza, lakini maamuzi ya moyo, moyo wako umeamua namna gani, umeazimia namna gani?
Umeamua namna gani?
Sasa tunaanzia pale, ndio tutaangalia hawa watu wana ushawishi fulani, ushawishi ambao ni kinyume, ushawishi ambao pengine wakusaidia, ushawishi unaotokana na gere, inda, wivu kadhalika. Lakini sasa inategemea wewe. Tunaanzia pale pale katika kuandika, kuangalia uhusiano unaharibika namna gani. Maanake utapata kwamba pengine mtu anaingia katika uhusiano lakini hajajua uhusiano ni nini, ama ameingia tu kwa makusudi fulani, kwa sababu fulani fulani, ameingia tu, lakini hajajihoji mwenyewe akasema, kwa kweli kama naingia katika uhusiano huu ninamaanisha nini? Unaona, sasa watu wa kando watatokea tokea tu katika kuangalia kwamba una udhaifu fulani, basi hiyo ndio iwe sasa nafasi ya wao kukushusha ama kukuimarisha.